Ndio maana muda mchache tu tulisikia pia ushuhuda wa ajabu sana. Katibu wangu wa kanisa ambaye yuko hapa na anaanza kufanya kazi, amekaa miaka 20 na kitu hajapata mtoto, lakini leo ana mtoto na amebadilishiwa jina, anaitwa Mama Gideon.
That's why we heard a lovely testimony from the church secretary that testified some couple of Sundays ago that she waited for a son for over 20 and more years. But now God blessed her with a son. Her name is Mama Gideon.
Na siku ile nilisema yale magumu yasiyowezekana ndio wakati wake umefika ya kuwezekana.
And that day the man of God said, those things that are difficult and impossible to a man, the time have arrived and it's going to be possible.
Mtazame hata huyu baba anayekuja kuleta sadaka, Jumapili muombea alikuwa hawezi kutembea, leo huyu anatembea hapa.
As we see this man come here to give offering, last Sunday the man of God prayed for him. He couldn't walk properly. But today we see him walking.
Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka?
How many people remember him?
Alikuja na binti yake hapa.
He came here with his daughter.
Na wakati naongea maneno haya nilimuona anakuja kuleta sadaka. Si ndio wewe baba? Ni wewe. Ni wewe.
Is him. Is him.
Nilisema Jumapili atakuja hapa akiwa anatembea mwenyewe.
The man of God said on Sundays, next Sunday he's going to come here walking by himself.
Angalia leo amekaa kama kijana wa Morani ambaye
See, today he's like a young man. He has power and energy. Hallelujah.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Damu, nimeishiwa na damu. Nimeishiwa na damu, daktari amesema imebaki kiwango cha 5 ndani ya mwili. Alafu nina kisungusungu sana.
His low blood.
Unampenda Yesu?
His blood level is low,
Nampenda.
Unajua Yesu anaponya.
and they have headache,
Amina.
Eh?
Amina. Na macho hayoni mtumishi.
Mwambie Bwana Yesu.
and then he can't see well.
Eh?
Macho yangu hayoni.
Macho yaoni.
Hayaoni.
Can't see well.
Sema Baba,
Baba,
Say, Father,
wewe ni Mungu uliye hai.
wewe ni Mungu uliye hai.
you're the living God.
Yesu Kristo,
Yesu Kristo,
Jesus Christ, you
umepewa uwezo wa kuponya
ulipewa uwezo wa kuponya.
were given authority to heal and to deliver.
na kufungua. Naomba unifungue.
Naomba unifungue.
I ask you to heal, to deliver me.
Niondolee mateso haya
Niondolee mateso haya
Take out all the suffering
kwa jina lako takatifu.
kwa jina lako takatifu.
by your name. Every torment from his head crown to the heart, to the legs, and everywhere, I declare healing
Kuanzia kwenye utosi wake mpaka kwenye moyo, kwenye miguu na mahali popote Bwana, natamka uzima wako katika jina la Yesu.
in Jesus' name.
Nateseka mtumishi. Yesu, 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 mwana wa Mungu uliye hai. Oh Bwana, niguse.
Simama tu. Simama.
Stand.
Gani ulikuwa huwezi kufanya?
Siwezi kutembea vizuri, alafu sioni vizuri.
Haoni vizuri.
He can't walk properly because also he can't see properly.
Amina, sioni vizuri.
Tafanya.
Lift up your hands.
Kama umekufa ganzi hapa.
Mkono amekufa ganzi hapa.
Don't worry, just lift up your hands. Inhale.
Hebu tembea kidogo.
Try to walk a little bit.
Nenda taratibu.
Just go slowly.
Taratibu. Nenda taratibu baba.
Go slowly. Step by step. He couldn't walk. He couldn't walk properly because also he couldn't see properly.
Uongezeke sana,
But we see is a miracle.
mimi nipungue, wewe uongeze, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue,
Akubariki, akuinue.
Amina.
Baba, Baba, Baba.
Basi baba. Utaanza kuona vizuri
You start
Amina.
na utakuwa unafanya mazoezi, unatembea vizuri, moyo wako hautaleta shida tena.
seeing well, and then you start
Amina.
Sawa babangu?
walking, and then you won't have problems.
Amina. Mungu akutunze.
Amen.
Where were you sitting?
Sijui.
Ushuhuda unaendelea.
Baba, Mungu akubariki sana.
God bless you so much, Baba.
Siku ile alinibariki akaniambia, Mungu akubariki mwanangu, akuinue.
Kuinue uende mataifa na mataifa. Wewe ni chombo chake Bwana. Mungu akubariki. Baba, malaika na mashetani wamzunguke. Baba, maadui wake nenda ukawe adui yao.
Father, enemy of his, be his enemies.
Mungu wa Israeli na Mungu wa Yakobo,
Be the enemy of his enemy and bless him.
nenda ukamwinue mataifa kwa mataifa, kwa sababu ni chombo chako, kwa sababu ni chombo chako.
And elevate him, nation to nation, because he's your vessel. Because he's your vessel.
Oh Baba, oh Baba, oh Baba,
Oh Lord, oh Lord, oh Lord.
naliinua jina lako Baba. Baba, mtunze urareboshikaria mantala masaira, mtunze baba yangu, mtunze mtumishi wako, mwinue, uwe kinga yake usiku na mchana, anga lake lifunguliwe.
I ask you to keep him. Keep him. Keep him, oh Lord. Keep your servant. Elevate him in his ministry day and night.
Oh Baba yangu na Mungu wangu, asante, ubarikiwe, ubarikiwe, asante.
Oh Lord, thank you. God bless you.
Nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Barikiwa baba. Amen. Amina baba.
Mungu akutumie, akuzidishie, kipawa chako kilindwe usiku na mchana.
Amina baba. Amina baba.
God will protect you day and night.
Amina, amina.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Wow. Baba amekuja, alikuwa analia.
He came here, he was tearing up.
Fuatilia ibada ya Jumapili uone hicho kitu.
If you go back to the last Sunday service, you'll see that testimony.
Mungu yuko mahali hapa.
You'll see that God is in this place.